Hakuna yeyote ambaye ana uwezo wa kuvumilia moto wa Allah. Kwa kila mtu aionee huruma nafsi yake. Hakuna ambacho kitakusaidia ukiondoka, hakuna kitakachokusaidia isipokuwa ibada ambazo ukizifanya. Kwa hiyo tujitahidini sote kwa pamoja kuziandaa nafsi zetu kwa ajili ya maisha ya akhera, kwani maisha ni mafupi kabisa haya, maisha ambayo ukiishi miaka mingi 60, 70, lakini wallahi nakuhakikishieni na kila mmoja wenu ni shahidi wa hili, maisha ya kaburini ndio maisha marefu kuliko maisha unayoishi hapa duniani. Wewe chunguza, fikiria maisha unayoishi hapa duniani, umri unaoishi hapa duniani na umri utakaoishi pale kaburini. Maisha ya kaburini wallahi ni marefu kuliko maisha haya ya dunia. Sasa kwa nini tunadanganyika na maisha ambayo ni mafupi, tunasahau maisha ya muda mrefu? Tusidanganyike ndugu zangu katika imani, bali kila mtu aangalie nafsi yake. Angalia nafsi yako, usiangalie nafsi ya mtu. Angalia nafsi yako. Kila mtu na kaburi lake, hakuna atakayezikwa na wewe, si watoto, si ndugu, si jamaa, hakuna atakayewekwa na wewe pale ndani isipokuwa wewe mwenyewe. Kwa kila mtu aionee huruma nafsi yake kwa kuifanyia ibada ambazo zitamsaidia leo hii akiondoka.